Ya eka 10 ya Njonkau.
Tukisalia bado kwenye hayo, washikadau wakuu katika sekta ya mazingira kutoka kaunti tatu za kaskazini mwa Kenya, Isiolo, Samburu na Marsabit, wametoa wito wa kuwepo kwa mbinu makini zaidi ili kushirikisha jamii za wafugaji wa eneo hilo katika juhudi mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Hii itahakikisha kwamba hatua zinafaa na kuchukuliwa kwa muda mrefu.
Wakizungumza mjini Isiolo wakati wa kongamano la siku 3 la mabadiliko ya tabia nchi lililowaleta pamoja viongozi na wasimamizi kutoka serikali ya kitaifa na kaunti, wajumbe wa kamati za kati za kupanga mabadiliko ya tabia nchi na wawakilishi wa mashirika ya kijamii kutoka kaunti hizo tatu, walieleza kuwa kuna haja ya kuhakikisha habari zasambazwa ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na hatua za hali ya hewa kwa wanajamii wa jamii za wafugaji.
That it's very important to address the issues of the intersections between climate change, gender, and access to information, because it looks, for us, that is the approach that looks at where impact of climate change is felt the most.
Hili wanasema litawezesha kuwa na jukumu la pamoja la kuhakikisha kuwa juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi zinazaa matunda yaliyokusudiwa. Meneja wa mpango wa Range chini ya Baraza la Maendeleo ya Kaunti za Kaskazini FDC alibainisha kuwa mazungumzo ya kimataifa juu ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na mifumo ya kukabiliana na hali ya hewa yanahitaji kushushwa hadi ngazi za chini kabisa katika vijiji ili kuwezesha wanajamii kupata taarifa sahihi na kuchukua hatua kushiriki katika juhudi mbalimbali zinazosaidia kuhifadhi mazingira.
It's a pertinent issue that we are bringing forward. Yes, we've been working with the Kenya Met and other stakeholders on disseminating the climate information, but then it's not adequate to, we need to, that it's able to reach far. Communities are able to, we cascade this to the community level, and it's able also to link to action, because action starts with the local, at the local level, at the community level.
Serikali ya kaunti ya Marsabit tayari imeanza kuunda vikundi vya mazungumzo ya jamii katika ngazi ya kijiji ili kuhakikisha upatikanaji wa habari kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa katika viwango vya chini na kusaidia eneo hilo.
We have 20 ward climate change planning committees in 20 wards. Each ward's 8. Below those ward climate change planning committees, we have community conversation groups where in each and every village there's a community conversation group. That is the best practice and what we have been adapting so that we ensure that sensitization on the climate change issue around the climate change is going to reach the pastoralists.
Makubaliano ya mabadiliko ya hali ya hewa lazima yafahamishwe na habari mahususi ya yaliyomo na kwamba habari hii inapaswa kutoka kwa serikali na kwenda kwa watu wake. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Na gavana wa Turkana